Tonight we're going to talk about Reformation.
Usiku wa leo tunaenda kuzungumzia kuhusu matengenezo,
And we're going to just briefly through some of the historical events that took place and then see where we stand today.
na tunaenda kupita katika matukio ya kihistoria ambayo yalitokea na tutaona tulipo leo.
And then as we go further into the lecture series, we're going to go more and more and more exactly what has happened where we are today.
Na kisha tunapozidi kwenda ndani na ndani zaidi katika mfululizo huu, tutazidi kuona na kuona mambo zaidi yapi yaliyotokea katika kipindi kilichopita na wapi tulipo leo na ni nini, namna gani yalivyotokea.
How did that? These are fascinating.
Haya ni mambo ya kuvutia sana.
I titled this lecture, Let There Be Light, story of the Reformation, and particularly Luther.
Somo hili nimelipatia kichwa kinachosema Na Iwe Nuru, na kwa kweli ni kisa cha matengenezo na hasa kumhusu Luther.
Now, Martin Luther was born in Iceland
Martin Luther alizaliwa Iceland mwaka 1483 Novemba 10 na wazazi wake Hansi na Mama Margaret.
3, and his mother. Now, when you look at these portraits, what is the image that comes to mind?
Sasa unapotazama michoro hii, ni taswira gani na kujia mawazoni?
What are your objectives?
Ni fikra gani na mawazo ambayo huzunguka unapotazama haya unayoyaona?
What are your feelings and sentiments when you look at this?
Unaona nini?
Yes, I see a hardship.
Ndiyo, naona ugumu mkubwa.
Would you say wealth?
Unaweza ukasema pengine ni utajiri uliokithiri hapa?
Here? No, probably poverty.
Hapana. Pengine ni umaskini.
These people seem to have hard lives, and they must have worked their very hard.
Watu hawa wanaonekana kuwa na maisha magumu sana, na huenda maisha yalikuwa yamewatesa sana.
Life took its toll on them. But these are the parents,
Lakini hawa ndiyo hasa wazazi wa Martin Luther, na kulingana na historia, kwa kweli walifanya kazi kwa bidii sana kuanzia hali hii walionayo, wahakikishe wanampeleka mtoto wao chuoni, na hawakutaka tu chuo cha kawaida, walitaka wampeleke chuo kizuri, awe ni miongoni mwa wanafunzi wazuri wa teolojia katika chuo hicho na wenye nafasi muhimu sana chuoni.
and they really, according to history, worked hard from this status send that college, if we would like to put it, study amongst the best school there, theologian, not only above average, but sought after university positions.
Kwa hiyo Martin Luther kwa kweli alikuwa na akili sana, hakuwa tu mtu wa kawaida.
He was a scholar. Now this is the Stadt Wittenberg.
Na hapa ni Wittenberg ambapo alifanyia kazi kwa mara ya kwanza baada ya kuwa amehitimu chuo, akawa ni mhadhiri wa teolojia katika chuo hiki, na hapa ndipo alipofundishia, na ni mahali pia ambapo alikuwa ni mhudumu mtawa katika kanisa hili tunaloliona hapa.
After graduating in theology, this is where taught at university, and where he was also the minister, priest, church. He took his mission
Alichukulia ile kazi yake, ule utume wake kwa umakini sana.
probably a replica of the pulpit
Hawa ni waumini wake ambapo alikuwa anahubiria.
from. People flock here to get a touch.
Watu wanaguswa sana kuiangalia na kuitazama historia hii kuona ni nini kilichotokea
What has changed in this great expansion took place, of course, in what
na ni mambo gani makubwa ambayo yametokea katika kipindi hichi Ujerumani.
the streets
Katika mji huu wa Ujerumani, hii ni mitaa yake, majengo ya zamani sana haya.
similar hundreds of years ago. The buildings are very, very old.
Hiki ni chuo
There is the Wittenberg University.
cha Wittenberg cha zamani.
You see the dates there, 1502 to 18.
Unaweza ukaona tarehe pale, miaka 1502 mpaka 1815.
This is the university that was established to be a great theological center,
Hiki ni chuo kilichoanzishwa ili kuwa kituo kikubwa cha teolojia.
appointed
Hapa ndipo Martin Luther alipopata kuwa nafasi kuwa profesa kijana kabisa, na hapa ndipo alipofundisha.
professor, where he was an expert and of course Latin,
Hasa alikuwa ni mahiri katika Kigiriki na Kilatini. Alizielewa sana lugha za kigeni, lugha za kale.
ancient language. This is if you look
Huu ndio mwonekano wa chuo hiki.
it's a very impressive place.
Kinavutia sana, na ukiendelea kukitazama ni kikubwa sana, na kilikuwa ni eneo ambalo lilileta ufahari sana kwa Roma.
If you go in, it's impressive. It was to Well, the Reformation really started incident.
Sasa wana matengenezo hawakuanza tu kwa bahati mbaya.
Recap.
Unajua, hii ni historia tu na mimi nasoma.
When a man by the name of John Tetzel started selling
Mtu mmoja aitwaye John Tetzel alipoanza kuuza kadi za misamaha ya dhambi kwa ajili ya upapa, unajua ni nini kilitokea?
now, what happened was expansions in
Roma ilipanuka sana.
restoring
Waliweka mfumo huu maalum, na hiyo wakawateua watu maalum waende kuuza kadi hizi za misamaha na waweze kukusanya pesa nyingi kwa ajili ya kuboresha jengo la Mtakatifu Petro kwa utukufu wake uliopo leo.
pressure on the Congress, the Roman Senate, so indulgence and sell these raise build church Peter his present day. Man Tetzel, glorious.
Na huyu mtu Tetzel Alikuwa mjeuri sana.
Very concerned about this is
Alikuwa makini sana katika biashara hii. Hili ni sanduku halisi lililobeba kadi za misamaha.
indulgence. Then the
Unapoweka pesa ndani ya sanduku hili, basi nafsi zinapandishwa kutoka purgatory.
into the souls will purgatory. And indulgence is not something that
Na kadi hizi hazikusamehe tu dhambi za wakati huu, bali hata adhabu za wakati ujao ndani ya purgatory.
but buys reprieve punishment and can also buy reprieve already died.
Naweza pia kununua kwa ajili ya wale ambao wamekwisha kufa.
So the fear of death
Kwa hiyo hofu ya kifo na hofu ya adhabu ndiyo ilikuwa motisha nyuma ya kadi hizi.
driving force And of course, if they
Kwa kweli ilikuwa ni habari ya kibiashara.
so much the better.
Na sasa jengo hili la Mtakatifu Petro
St. Peter's had already begun.
lilikuwa tayari
To Rome, this is history I'm quoting.
limeanza kujengwa wakati Luther anaingia Roma.
Was ready
Hizi nazinukuu katika vyanzo muhimu vya kihistoria ambavyo vimeshafunikwa mavumbini kama nilivyosema hapo awali.
which, as I have said before, relegated dust. And here he went to Rome, this
Na alipoenda Roma, alitarajia kuona dini nzuri halisi, lakini alichoona kwa kweli kilimstaajabisha sana.
of and what he saw really Julius Pope when Luther visited
Papa Julius ndiye aliyekuwa papa wakati Luther alipotembelea Roma, lakini mwaka 1513, mwaka mmoja baada ya Luther kutembelea, Julius alikufa.
Luther got there, Julius died. Succeeded
Akateuliwa papa mwingine Leo wa 10, ambaye alikuwa na shauku sana na maendeleo ya Roma kiasi kwamba hazina haikutosha.
really leads Leo
Hivyo papa huyu akaamua kupanua biashara hii ya kuuza kadi za misamaha.
Pope had recourse of indulgence. Where he commissioned
Na hapa ndipo alipoingia makubaliano muhimu sana na washirika wengine ili wawe wadau.
to be a partner. How do you make money? You get the government.
Na hivi ndivyo ambavyo unafanya biashara. Unawaingiza wengine, unahusisha serikali, unaongeza wengine watakaofanya biashara ili uweze kuongeza kipato.
Goes to Rome.
Hivyo ni vivutio vya kibiashara.
Sound. So the commissioner for Germany
Kwa hiyo kamishna wa Ujerumani alikuwa Askofu Albert na Magdeburg, ambaye eneo lake la kazi lilihusisha pia mahali ambapo Martin Luther alikuwa akifanyia kazi huko Wittenberg.
Alliance included the area where Martin Wittenberg, there was this
Kwa hiyo akaanzisha biashara hii huko ya mabadilishano ya fedha.
And then the commissioners, the most prominent,
Na sasa moja ya hawa makamishna alikuwa ni kamishna mjeuri sana mwenye maneno ya kukufuru sana, ambaye alikuwa anaitwa John Tetzel, Mdominika aliyeziunganisha sauti za vilio vya mji, akifanya vurugu sana katika maeneo hayo, akipita mji mmoja kwenda mji mwingine kuwakamata hata watu.
was John Tetzel, a Dominican voice of bloody from town to Germany, Tetzel, Pope's bulldozing indulgences was carried
Tetzel aliendelea kukusanya mapato kwa nguvu zote, akiendelea kuuza kadi za upapa za misamaha zilizobebwa ndani ya masanduku.
across
Walitumia mpaka magari ya dola ambayo aliyatumia kuuzia kadi hizi za misamaha.
and in sales of indulgence. I would like to read to you
Napenda kuwasomea rejea kadhaa leo kwa sababu namna watu hawa walivyoelezea kwa kweli inavutia sana.
the way in which these people fascinating. When you think of the Middle
Unajua, mnapofikiria kuhusu zama za kati, mara nyingi mnafikiria kuhusu watu wa kizamani, watu ambao hawajui chochote, hawakutumia hata zana za kisasa.
Ages, big chunks of meat,
Tunapata picha za majitu makubwa makubwa yanayokula wanyama.
barbarians.
Una picha ya watu wa shamba tu wa Barbaria.
By the way, the name barbarian today means
Neno hili leo hasa humaanisha mtu ambaye hajastaarabika.
but that's not where the name originated.
Lakini hii haikuwa maana yake hasa.
Came
Neno hili hasa lilitokana na lugha ya Kigiriki.
language of the
Wagiriki walikuwa hawaelewi lugha ya watu hawa wa Barbaria, ambayo ilikuwa ni mchanganyiko wa Kijerumani na lugha zingine za kienyeji.
dialects and German. What they heard was the language
Kwa hiyo walichokuwa wanasikia watu hawa walikuwa wakisema tu ni barba, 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 barba.
barbarian. So the Greeks started
Kwa hiyo Wagiriki walianza kuwaita barba, barba, barbaria, na jina hilo lilianzia hapo.
that's where the name came from.
Lakini leo hili jina limekuwa likitumiwa tofauti. Hii ni historia ya kushangaza sana.
So from town to town,
Kwa hiyo kutoka mji hadi mji Ujerumani, Tetzel aliendelea na biashara ya kukusanya mapato kupitia kuuza kadi za msamaha ambazo zilibebwa katika masanduku hayo.
the head of the procession, the carrying them. And the keys in the hand of Tetzel,
Na kulikuwa na funguo tatu. Moja ilikuwa mikononi mwa Tetzel mwenyewe, mwingine mkononi mwa mtu wa benki, Na ufunguo mwingine ulikuwa kwa kiongozi wa serikali.
third in the hand of civil authorities.
Si nzuri hii? Kwa hiyo hapa una serikali, una wakala, kisha una benki, na halafu una mtu wa mwisho, mnufaika au mpokeaji wa mwisho ambaye ni Roma.
The final Rome, and he would go through
Tetzel alipita mjini akitangaza kadi hizi, akipaza sauti kwamba ana zawadi ya thamani ya Mungu, watu waende kuchukua. Atawapa barua iliyosainiwa ambayo hata dhambi ulizokusudia kutenda zitasamehewa.
may be pardoned. So this was the nature of
Hii ndiyo iliyokuwa asili ya kadi hizi za msamaha. Martin Luther na marafiki zake walisikia habari hii.
So he was
Martin Luther aliduaa alipoona watu wanatangaza kwamba dhambi ambazo mtu amefanya miaka mingi hata kama amekufa anaweza kusamehewa ikiwa tu atanua kadi hii kwa ajili yake.
the dead. Priest, noble,
Maaskofu, viongozi, wafanyabiashara, wanawake, vijana, mabinti, je, hamwasikii wazazi wenu na marafiki zenu waliokuwa wanalia huko kuzimu kwa kusema kuwa tunateseka sana, tunahitaji msaada wenu, mnaweza kutusaidia, ila mmeacha?
bottom of the chest, the soul is
Wakati tu hela inaporushwa ndani ya sanduku, roho zinazotoka kutoka purgatory na kwenda mbinguni zikiwa zimesamehewa. Hivyo Tetzel alikuwa akisema kwamba ninaungana na maonevu yao, umoja mtakatifu, na hivyo nimeanzisha tena njia ya kutakaswa na kuwa safi kama ilivyokuwa wakati wa ubatizo. Ile saa ya kifo ambayo ni lango la mateso na adhabu lifungwe, na kisha waongozwe kwenda paradiso ya furaha iliyofunguliwa. Kwa hiyo huyu alikuwa mpiga kelele wa mji akisema maneno haya, na alikuwa ameatia sahihi yake mwenyewe.
with his story. This is his
Hapa kuna kisa cha kuvutia cha kihistoria. Hii ndiyo historia, sio mambo ya kubuni.
Dowling.
Napenda kuwasomea kile ambacho John Dowling aliandika juu ya Tetzel. Jambo moja kubwa lililotokea katika kipindi hicho, na anawasomea kwa sababu watu wengi hawayajui haya. Mwanamume mmoja wa Saxon alikuwa amemsikia Tetzel huko Leipzig na alishtushwa sana na maneno yake. Hivyo alienda kwa mtawa kuuliza kama ana uwezo wa kusamehe dhambi ambazo amezitenda na anakusudia kuzitenda kwa makusudi.
To commit.
Tetzel alimjibu kwa uhakika kuwa nina mamlaka kamili kutoka kwa Papa ya kufanya hivyo.
Well, returned the gentleman, I
Vizuri. Mtu huyu akajibu, nataka kumlipiza adui yangu bila kujaribu kuondoa maisha yake, na nitakulipa mataji 10 kama utaniandikia barua ya msamaha huu utakaoondoa hatia hii.
scruples, they struck
Tetzel akamsumbua kidogo, akafanya mazungumzo ya kibiashara, akafikia mataji 30. Baada ya muda mfupi akamwandikia barua. Na unajua ni nini kilichotokea?
attended by his servants,
Basi jamaa huyu akisaidiwa na watumishi wake akamsubiria huyo Tetzel na kumpiga na kuondoka na hela zake alizouza kadi za msamaha.
Here was a problem.
Hapa kulikuwa na tatizo. Tetzel akatoa taarifa juu ya uharibifu uliotokea na kupeleka kesi mahakamani. Lakini jamaa huyu alipofika akatoa kadi ya msamaha iliyokuwa na saini yake mwenyewe Tetzel, ambayo alimhakikishia kwamba hakuna shida, ina msamaha.
Exempted him before
Dr. George ambaye mwanzoni alikuwa amekasirishwa na tukio hili, alipoona barua hiyo aliagiza mara moja mshtakiwa aachiwe huru.
So sometimes
Kwa wakati mwingine mkuki kwa nguruwe, sio?
I thought this
Na nilidhani hili lingeingizwa pia katika historia ya Roma. Mambo haya yanavutia sana unapoanza kuyafuatilia sana.
when you start digging. Well, as this quote tells
Nukuu hii inatuonyesha kuwa baadaye Tetzel alikuwa na hatia ya ubadhirifu wa fedha,
money, and the citizens who had
na raia waliotoa hela zao walianza kujitokeza, wakaenda kujieleza kwa Martin Luther wakisema kuwa tumefanya hili na hili na lile na hili, lakini bado sioni amani katika hatia zangu.
in the confessional guilt, and Martin Luther
Martin Luther alilipuka
and the fat.
kama aliyoko kwenye moto.
This comes
Hii inatoka katika vitabu vya historia.
Next step was to
Hatua ya Luther iliyofuata ilikuwa ni kuandika barua ya kupinga maaskofu wakuu Albert na Magdeburg.
And I'll quote
Ngoja ninukuu sentensi chache kutoka katika barua yake. Ni wenye haki wachache watakaookolewa. Anaandika, njia iendayo uzimani ni nyembamba, Hao waliookolewa wameitwa ndani ya maandiko kuwa wameokolewa kutoka motoni.
Everywhere the Lord
Kila mahali Bwana anatukumbusha ugumu. Kiongozi wa shirikisho hili anakuja hadharani na kusema kuwa tuna hamu katika ujio wetu hapa Vatican kuungana nanyi katika juhudi za Katoliki na makanisa ya Kiprotestanti kuwa pamoja kwa ajili ya haki ya Mungu katika dunia yenye umaskini, vita, uhalifu wote wa asili na kukosekana kwa uhuru wa watu.
men seek to after
Clifton Kirkpatrick, rais wa shirikisho hili la makanisa ya Kiprotestanti. Matengenezo yanahusu nini tena?
October 117,
Ni kumfanya Yesu awe kiini.
nailed his 95 theses
Ni kuhusu kumfundisha Yesu na wokovu kupitia yeye. Dini ni nini leo?
the world.
Ulimwengu ulioharibiwa na mabadiliko ya tabia ya nchi na ukosefu wa uhuru wa binadamu. Huu ndio binadamu, hii siyo dini.
Of Rome were at stake this stage of the Reformation.
Tumelagaiwa, tumeporwa,
Only the question
na wote hapa tuna furaha kama shirikisho la muungano mbele ya Papa.
dealt with the question and indulgence alone.
Tulikuwa tumeuzwa.
This is
Na hapa kuna tovuti maalum ya maaskofu, na wanasemaje? Nyumba ya naibu wa mkutano mkuu wa 75 wa maaskofu wa makanisa wamekataa hata kufikiria kuwa Yesu Kristo ndiye jina pekee ambalo kwalo mtu anaweza kuokolewa.
need to be repeated. There is on the right, over here, there is
Sasa tunaenda wapi?
and inside there is
Ni nini kimetokea? Angalau mtu huyu alisimama. Mwinjilisti McDowell alielezea tamko hilo kama hatua ya kujihesabia haki. Uamuzi wa kuliacha kanisa la Anglikani ni uamuzi wa kumwacha Yesu Kristo vile vile. Hii inatukumbusha kuwa Yesu Kristo sio Bwana na Mwokozi wetu, na tusishangae kuona kuwa kanisa letu linakufa kiroho.
and he was called
Kura 70.5, asilimia 70.5 walikataa na 29.5 ndio waliozingatia hitimisho lao kuwa Yesu Kristo ni Bwana wao.
elector.
Kwamba asilimia 70.5 ya mapadri na wahubiri wengine nao walikataa kuwa Kristo sio Bwana wao. Tutajadili hili baadaye. Na kisha Methodist wakakubali teolojia ya Kikatoliki ya kuhesabiwa haki na ukuu wa Jumapili.
Control. So this
Baraza la Dunia la Wamethodist, mwenyekiti alipofungua mkutano.
of the region.
Tuko katika hatari kubwa. Wamethodisti wa Katoliki wa India kuungana katika azimio hili la kuhesabiwa haki. Hapana, tunahitaji njia nyingine za kujadili kwa pamoja na kubadilishana na kanisa. Hivyo Wamethodisti wakakubaliana na pendekezo la majadiliano na kanisa Katoliki kwa lengo mahususi la kuunganisha imani katika maisha ya sakramenti.
He was an
Alikuwa mtu mwenye mvuto mkubwa, na niwasomee kidogo ndoto yake. Usiku wa kabla Martin Luther hajabandika yale maoni 95 kwenye mlango wa kanisa Wittenberg, Frederick wa Saxon alikuwa na ndoto muhimu sana aliyoota mara tatu. Kila wakati ilikuja na tukio jingine. Siku iliyofuata alihusisha na Duke John. Nataka muwe makini na ndoto hii.
It says,
Inasema,
I must tell you
lazima niwaambie ndoto niliota usiku uliopita, kwa sababu niliota mara tatu na kila wakati ilikuja na jambo jipya.
each time with new
Niliomba ili niongozwe mimi, viongozi wangu na watu wangu, kusudi tupate ukweli.
I again
Kisha nililala, halafu nikaota tena kwamba Mungu Mwenyezi amemtuma mtawa kwangu, na watakatifu wote waliambatana naye kwa agizo la Mungu ili kunishuhudia mimi na kwamba hakuja kukosoa chochote.
accompanied him
Kwa hiyo waliniomba niwe na furaha na kumruhusu aandike kitu kwenye mlango wa kanisa la Wittenberg.
This is before
Hili lilikuwa ni kabla ya tukio.
this I
Kwa hivyo hili nililiruhusu kupitia kwa kiongozi wangu. Baada ya hapo, mtawa alienda kanisani na kuanza kuandika maandishi mengi ambayo niliweza kuyasoma.
here in another town
Kwa hiyo hapa ni wakati mwingine ambapo aliinuliwa mtu mwingine.
the pen that the
Kalamu aliyoitumia Martin Luther ilikuwa ndefu sana kiasi kwamba misho yake iliweza kufika mwisho wa utawala wa Roma,
that was crouching there.
ambayo Roma wakati ule simba ilikuwa ni wakilishi wa Babeli.
Babylon, by the way. That was crouching there.
Kwa hivyo hapa unaona kuna Babeli ambayo inatikisika na taji iliyoko katika kichwa cha papa ilitikiswa na kalamu hiyo, na makardinali Na wakuu wakakimbia haraka kujaribu kuizuia isianguke. Kisha nikaota kwa watu wote wa himaya na sisi wote tuliokuwepo pale tulikimbilia Roma na kuvutana mmoja kwa mwingine ili kuivunja karamu ile, lakini kadri tulivyojitahidi ndivyo ilivyozidi kuwa ngumu sana.
And we tried we had left.
Ilikuwa kama imetengenezwa na chuma, wote tulishindwa.
Suddenly I heard a loud noise.
Ghafla nikasikia kelele kubwa, idadi kubwa ya karamu zingine zikitoka ndani ya karamu ya mtawa.
It was morning.
Niliamka mara tatu, ilikuwa tayari ni mchana.
First of perfect.
Kwa hiyo ikawa asubuhi ya tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 1517 huko Schweizerland.
The elector had hardly made an end of telling the dream.
Kiongozi huyu alipata wakati mgumu sana kuelezea mwisho wa ndoto hiyo mtawa alipokuja na nyundo kuitafasiri.
Comes with a
Hii ni historia ya Protestanti.
fascinating story.
Kisa cha kuvutia sana.
This is the reason why
Na hii ndiyo sababu kiongozi huyu wa kisiasa alipokuwa mlinzi wa Martin Luther, na alimchukua katika bawa zake wakati mambo yalipokuwa magumu sana, akamtunza.
became the protector of Martin Luther. And he took him under his wing And what was this
Na hii ilikuwa karamu iliyotikisa kofia ya upapa. Hii ilikuwa karamu gani?
of the
Ilikuwa ni tafasiri ya Biblia katika lugha mbalimbali.
did it? And when that pen started
Na wakati karamu hii ilipoanza kuandika, karamu zingine zilitokeza ndani ya karamu hii.
and we're thinking of Tyndale,
Tunafikiria kuhusu akina Tyndale, kuhusu Biblia ya Geneva iliyoandikwa kwa kumwaga damu, kutesa na kuua watu na kuhakikisha kuwa watu hawa hawawezi kulipata neno la Mungu.
the Bible, there, Well, Martin Luther
Mahubiri ya Martin Luther dhidi ya kadi za msamaha hayakumzima Tetzel, bali aliendelea tena na kaanza kwa kuchoma yale maoni 95 ya Martin Luther, akayachoma hadharani
did not augur well. And so Tetzel and he repeated
na kurudia tena alivyokuwa amefanya hapo kabla, akidai kuwa yeye ndiye alikuwa sahihi.
basically what proceeded to draw upon.
Na akaendelea kuunda hoja za kupinga maoni hayo 95, lakini kisha wanafunzi wa Martin Luther wakachukizwa na hoja zake na walisema nini?
Touch our professor.
Usimguse profesa wetu, walisema.
So here they were
Hivyo wakazichoma hoja za Tetzel. Kwa hiyo huku unaona mmoja na choma za mwingine, mmoja na choma za mwingine.
in the fire. Another and more
Mdominika mwingine mwenye ushawishi mkubwa kabisa alikuja kumsaidia Tetzel. Jina lake alikuwa anaitwa Sylvester Mazarin.
and
Alikuwa karibu sana na upapa.
Tetzel had said one
Tetzel alikuwa amefanya moja, lakini huyu alifanya lingine zaidi. Mtu yeyote asiyekubaliana na mafundisho ya kanisa la Roma na utawala wa Roma kama kiongozi wa imani asiyekosea, ambapo ndipo hata maandiko yenyewe yanapopatia nguvu na mamlaka, mtu huyo atakuwa ni mzushi. Kwa hiyo hapa ndipo uzushi ulipoanzia.
to think,
Uzushi ya kwamba huko ulikuwa ni kujifikiria mwenyewe, kufanya maamuzi yako mwenyewe, mfumo ambao mtu anaweza kuongea upotofu na wewe unatakiwa kukubaliana tu bila kupinga, hata kama hakina maana yoyote.
to make it make sense. And
Na kisha wengine wakatokea kama Profesa John Eck aliyekuwa akisema kwamba huu ni uongo wa kizushi, akirejea John Huss alichofanya, ambaye alichomwa moto hadharani kwa kuongea ukweli.
and then
Na kisha mwezi wa 5 mwaka 1518, muda mfupi kabisa, haya mambo yalitokea kwa haraka zaidi.
this is all happened. Martin Luther published
Martin Luther alichapisha majibu kwa changamoto zilizokuwa zimeletwa kwake na akatoa matokeo.
to Rome.
Na kisha aliitwa Roma.
He was to appear on the August the 7th.
Alitakiwa kufika mwezi wa 8 tarehe 7 mwaka 1518 kusikiliza mashtaka yaliyokuwa yakimkabili. Na wakati huo Roma ilikuwa mbali sana, usingeweza kwenda kwa miguu.
By foot,
Kwa hiyo halikuwa jambo dogo kutoka Ujerumani kwenda Roma.
And so the
Kwa hiyo Papa alifikiria hili, kwa hiyo akaamua kubadili eneo la kukutania kwenda Augsburg ili kurahisisha watu kuweza kufika. Na Martin Luther akaandika alipokuwa ameitwa kwenda Augsburg, katikati ya maadui zake Kristo anatawala. Heri Kristo aishi, Luther afe. Heri Mungu wa wokovu wangu apate kutukuzwa.
he decided
Aliamua kusimama na Mungu.
with God.
Mprotestanti mwanamatengenezo huyu aliandika, Augsburg imefanywa kuwa mahali pa kujaribiwa, na mwanamatengenezo anainua mguu wake kuelekea hapo.
Writes,
Hofu kubwa inaelekezwa mahali hapo. Vitisho vikubwa vimewekwa waziwazi njiani kiasi kwamba angeweza kuuawa, na marafiki zake walimsihi asiende. Walimuomba hata aondoke Wittenberg kwa muda na kukaa pamoja na watu waliomlinda kwa furaha, lakini asingeweza kuiacha nafasi ambayo Mungu ameiweka ndani yake. Lazima aendelee kulinda ukweli kwa uaminifu na kustahimili dhoruba zilizokuwa zikimpiga. Na lugha yake ilikuwa, mimi ni kama Yeremia, mwanaume wa msimamo na uthabiti, lakini kadri wanavyoongeza vitisho vyao ndivyo wanavyozidisha furaha yangu. Wameshararua heshima yangu na jina langu jema. Nilichobakiwa nacho ni mwili huu wa kuharibika. Ngoja nao niwapatie. Watafupisha maisha yangu kwa masaa machache, lakini nafsi yangu hawataipata. Mtu yeyote anayeeneza neno la Kristo duniani lazima ategemee kifo kila saa. Maneno imara sana haya, mtu imara huyu Martin Luther. Sasa unaporuka kutoka wakati wake kuja wakati wetu, hoja ilikuwa ni utoaji wa misamaha. Tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2007. Wao ni hata mwaka mmoja bado haujapita. Papa alipitisha utoaji wa msamaha. Papa Benedict aliweka mkazo mkubwa katika hili la utoaji wa msamaha. Papa Benedict wa 16 amehalalisha utoaji maalum wa msamaha kama ukumbusho wa miaka 150 ya Bikira Maria aliyeonekana huko Rhodes.
At Lourdes.
Wow. Inashangaza sana. Kiongozi pia akawaambia waumini ambao waliweza kufanyia maombi katika hayo maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya kumkumbuka Maria tarehe 2 mpaka 11 mwezi wa pili mwaka ujao ambao ni mwaka huu. Nasikitika nimechelewa kuwapa taarifa hii, lakini miezi michache ijayo mtashuhudia. Wale ambao hawataweza kusafiri watapata pia fursa ya kupata msamaha. Na agizo hili lilisainiwa na Kardinali wa Marekani J. Francis Stafford, ambaye ni mkuu wa kitengo cha mitume katika mahakama ya Vatican, anayejihusisha na kadi hizi za msamaha na mambo ya ufahamu. Na sasa tuangalie kidogo katika historia. Unajua, ni kama upapa wa leo unasema kwamba matengenezo yalihusu nini hasa, yana nini katika imani yetu. Kwa kweli uuzaji mkubwa kabisa wa misamaha umefanyika katika kanisa la Roman Katoliki, na hili lilikuwa ni kwa ulimwengu mzima, huwezi hata kujiuliza. Katika kanisa Katoliki lilikuwa jambo kubwa sana, na hata ulimwengu wote wa Kiprotestanti umekaa kimya. Na hebu turudi katika historia. Mkutano wa kwanza wa Luther na Kardinali Kajetani uliofanyika Oktoba 11, siku moja baada ya kupata ulinzi kwa kiongozi. Hii ni historia ya kuvutia. Unaona hapa Luther anapata ulinzi, na wakati huo kiongozi mkuu anamlinda. Lakini wakati wa John Huss hakupata ulinzi. Kiongozi mkuu aliruhusu, lakini papa akamwambia kwamba John Huss huyu lazima atahukumiwa na mpaka kufa. Na kiongozi huyu nadhani alifanya nini? Alinyamaza, hakusema neno. Hiyo ndiyo iliyokuwa nguvu ya upapa wakati ule. Na hapa alikuwepo kiongozi mwingine wa kisiasa, akampa ruhusa Martin Luther. Na jambo la kuvutia ni hili. Alijisemea ya kuwa sitaki kufanya kosa kama la watangulizi wangu. Na ijapokuwa Martin Luther amesainiwa kuhukumiwa kifo, alipata njia nyingine na kifo chake kikaahirishwa. Kardinali alionyesha mambo mawili kati ya hoja za Luther kuwa zilikuwa na makosa. Moja, alikuwa amekana kuwa sakramenti haikuwa na ufanisi mpaka mtu awe na imani. Na jambo la pili, alikuwa amekana kwamba kafara ya Kristo ilikuwa imefanya hazina ambayo Papa alipata kibali cha kuuza misamaha kwa watu. Siku nne baadaye, tarehe 20 mwezi wa 10, Martin Luther alitoroka kutoka Augsburg kwa kutumia farasi.
Na farasi huyu aliletwa na marafiki zake, na siku chache baadaye aliingia kwa wapendwa wake huko Wittenberg.
And I like his appeal.
Napenda alivyoandika akiwa Augsburg.
I Father, the
Luther aliacha ujumbe, anasema, nampatia ujumbe huu Baba Mtakatifu Leo wa 10, kwa neema ya Mungu ni vema ajulishwe.
Nice how he puts it, eh?
Luther alikuwa ametambua kuwa upapa ulikuwa umekusudia kumkamata na kumhukumu kifo.
And sentence him. Wow.
Wow.
So this is
Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kilikuwa pia kimefanyika katika wakati ule wa John Huss.
the receipt of the legal
Taarifa iliyotoka Roma ya tarehe 9 mwezi wa 11, agizo jingine jipya lilikuja juu ya misamaha. Ikiwa mtu yuko hapa hai au amekufa, ameondolewa dhambi, adhabu ya dhambi zake zinazoendana na kiasi kile kile ambacho alitoa.
equivalent of the acquired indulgence. This doctrine
Fundisho hili linapaswa kuzingatiwa na kuhubiriwa na watu wote chini ya adhabu ya kutengwa ambayo ni Papa pekee anayeweza kuiondoa kutoka mautini. Hili lilikuwa agizo la Papa, na hii ilimaanisha kuwa ukiwa tajiri unapata msamaha mkubwa, kwa sababu unaweza kununua kadi kubwa zaidi, na hivyo inakuwa ni nafuu kwako.
which means richer you are, the greater you This is
Kwa hiyo huu ulikuwa ni wokovu kulingana na mfuko wako.
There is no such thing as salvation.
Hakuna kitu kama hicho, wokovu kulingana na mfuko wako. Martin Luther alidai kuwa wokovu ni kwa neema pekee.
Effect upon Luther was twofold. We find
Matokeo ambayo yalimfikirisha sana Luther, na tunakuta alimwandikia rafiki yake Wenkraus wa Nuremberg kuhusu jambo hili.
his friend back and
Usadikisho unazidi kukua ndani yangu kwamba Papa ni mpinga Kristo.
Then June
Hapa ndipo vita ilikuwa. Mnamo mwaka 1520 mwezi wa sita, upapa ulilaumu na kudai kuwa maoni 41 kutoka kwenye maoni ya Martin Luther yalikuwa ni uongo, uzushi na upuuzi.
condemning Luther writes
Na Luther akaandika moja ya kazi zake kubwa, Babeli imeliteka kanisa.
The church is
Kanisa liko katika mateka ya Babeli. Kanisa linajirudia katika historia ya Israeli ya kale. Mfanano wa kuvutia sana huu wenye mantiki wa visa vya kibiblia vinavyotoa ujumbe mzito sana.
And Martin Luther puts it all together.
Na Martin Luther aliyaweka yote hayo pamoja na akazimia wazi kwamba pasipo imani katika ahadi za Mungu, sakramenti imekufa, ni kikapu kisicho na kito.
Be saved by what you do.
Huwezi kuokolewa kwa yale unayofanya. Huwezi kuokolewa kwa kuhudhuria sana sakramenti na matendo mengi ya kidini. Hiyo ni teolojia ya awali kabisa ya Waprotestanti. Leo hii tunaelewa kwamba hakuna wokovu kwa njia ya sakramenti, ndiyo Biblia isemavyo.
31st of October
Kwa hiyo mwaka 1517 tarehe 31 mwezi wa 10, Martin Luther alibandika maoni hayo 95 kwenye mlango wa kanisa la Wittenberg, na tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 1524 Papa Paulo alifariki. Kwa hiyo ni matukio yaliyotokea kwa muda mfupi sana. Na sasa mkutano uliitishwa, na hivi ndivyo alisema: Nimeitwa, lilikuwa jibu la Martin Luther kwa marafiki zake.
to Worms. Martin Luther's answer to
Imeamriwa na kuagizwa, aliendelea, kwamba nitatokea katika mji huo, sitatoroka wala sitakimbia. Nitaenda huko Worms licha ya kuwa ni lango la kuzimu na kiongozi mwenye mamlaka ya anga.
Man alone, standing against
Mtu huyu pekee akasimama dhidi ya kiongozi mkuu wa Roma na dhidi ya kanisa. Hivyo aliondoka kwenda huko.
magnificent Reformation,
Ya, hiyo unaiona ni sanamu kubwa la mwanamatengenezo
and it had been covered. They were cleaning it.
tayari limeanza kufunikwa na uchafu, walikuwa wanaendelea kulisafisha. Kwa hiyo nilienda kulitazama. Hivyo tuliingia tukakuta watu wanalisafisha. Tuliingia mle ndani na kuchukua picha, na pale ni Martin Luther aliyesimama imara na Biblia mkononi, Biblia na Biblia pekee, ambayo ilionyesha Biblia na Biblia pekee.
Standing Bible and the monument.
Na hii ni picha ya sanamu halisi kama inavyoonekana leo, na ina wateule wote wengine pale pembeni na maneno maarufu ya Martin Luther.
Christ
Wale wote wanaomfahamu Yesu Kristo hawatachukuliwa katika utumwa wa sheria za wanadamu.
not according to the
Wako huru, sio kulingana na mwili, lakini pia kulingana na ufahamu.
Hii ni kauli njema yenye nguvu sana,
Powerful stuff. And this famous one of his, gospel which the Lord
na hii ni moja ya kauli maarufu. Injili ambayo Bwana aliweka kinywani mwa mitume ni upanga ambao unatawanya dunia kama radi na ngurumo.
is the sword with which he strikes the world like lightning. The word of God, word of
Neno la Mungu, neno la Mungu na neno la Mungu pekee.
zero. And then he says, der Glaube ist
Na kisha akasema kuwa imani siyo chochote zaidi ya kuishi hasa ndani ya Mungu mwenyewe
faith is nothing other the true absolute living in God himself. And to understand the Bible correctly, for that we need
na kuielewa Biblia kwa usahihi, ambapo hapo tunamhitaji Roho wa Kristo.
the notion was,
Unaona, mtazamo ulikuwa ili kuelewa Biblia unahitaji roho ya Papa.
papacy. Luther turned it right.
Martin Luther alikataa.
Here I stand, do no other.
Ninasimama hapa, siwezi kufanya zaidi, kwa hiyo Bwana nisaidie.
God.
Hayo ni matamshi maarufu sana ya Martin Luther.
The church building
Kwa hiyo kanisa lilikuwa pana sana na maeneo mengine hayapo tena leo, pengine pameharibikwa, pamebaki wazi.
diet took place destroyed sometime after. This, there's just a stage there where it is.
Hili ndilo kanisa lililopo hapo na karibu na jengo, na unapoingia ndani unakuta majengo ambayo yapo kabisa kinyume na yaliyokuwepo wakati wa Martin Luther aliposema yale maneno mbele ya Kaisari.
This is the church that is right next to it, the cathedral. If you go inside, of the building that Now we tried to get
Na tulijaribu kuingia katika eneo lile lakini hatukuweza.
not was locked. There was a fence all the way around.
Lilikuwa limezungushiwa wigo na milango pia yote ilikuwa imefungwa,
The gates chained. And I needed those pictures.
lakini nimepata picha na kwa sababu nilizihitaji.
And so we figured, well, how are we going to do this?
Kwa hiyo tuliwaza tuingieje, tufanyeje?
So we had to climb over the like too young anymore.
Kwa hiyo tuliamua kupanda juu. Unajua mimi sio kijana, lakini ilikuwa inafurahisha sana.
But it was climbed all the cameras over, and
Tulikwea tukiwa na kamera zetu tukaenda.
you know what's amazing?
Na unajua kipi cha kushangaza?
These
Kila maeneo maarufu
of the Reformation yesterday already
kuwa ni wana matengenezo kama nilivyokwisha kuonesha jana, lakini yote yamekwisha kuharibiwa na kupuuzwa sana.
has been and sometimes desecrated, in my opinion. So here at this site, what have they have a stage where
Kwa hiyo katika eneo hili wamefanya nini? Wametengeneza maeneo ya kwao ya matamasha yao,
and when they open those gates,
na walipofungua malango yao bendi zilipiga.
those rock bands, history of Martin.
Historia ya Martin Luther imehafifishwa kabisa.
Here place Luther are so bright you
Hapa ndipo mahali ambapo Martin Luther alisimama, lakini miti ni miangavu sana, huwezi kuona chochote, hivyo tuliamua kuweka kivuli ili tuweze kusoma kilichoandikwa.
make a shadow. What it says. Aula, great hall where he stood, and hier stand vor Kaiser und Kaiser Martin Luther 1521.
Hili ni jengo kubwa ambapo alisimama mwaka 1521 mbele ya Kaisari na ufalme,
Here he stood before Kaiser and King 1521. And he spoke,
na aliongea hayo maneno maarufu kwamba hapa ninasimama, siwezi kufanya zaidi, hivyo Mungu nisaidie.
here I stand, do no other. Stage for band,
Na hili ni jukwaa la bendi ya mziki, na hivyo ni viti, na ndivyo unavyoweza kupaona palivyo leo.
you can have. Well, Martin Luther
Martin Luther alitoroka kutoka Worms, na rafiki yake kiongozi huyu wa kisiasa alimchukua na kumpeleka Wittenberg, tuliona somo lililopita.
and his friend, and he put him in the castle. There, the greatest
Na hiyo ndiyo ilikuwa kazi kubwa kwa karne zilivyozidi kufuata, ambayo alizidi kufanya yote mengi tuweze kuyafahamu sisi leo kuhusu Mungu alichokisema.
centuries to follow. That to know God. And there, as he contemplated
Na kadri alivyotafakari maisha yake, akiwa mtawa mwaminifu wa kanisa, akiwa hataki kulegeza msimamo wake, aliendelea kuchimba ukweli wa Agano Jipya.
being never wanting to here he, and he saw that
Na aligundua kuwa taratibu zote za kanisa zilikuwa na hitilafu na hakuna iliyokuwa ya kibiblia hata moja.
none of really and he thought about
Na alifikiria kuhusu aliyoyaona na aliyoyapitia.
famous works,
Akaandika kazi yake maarufu, makala maarufu sana, kazi yake dhidi ya ukiritimba na mfumo mzima wa kitawa na upadri na hatari ya mafundisho yao ambayo hayakuwa mafundisho ya kibiblia.
work against monasticism, the whole system of monks, biblical nature of these excesses. And the people
Na watu walianza kutoka, watawa waliacha ofisi zao na kutoka kujitenga, wakashikilia Uprotestanti na sura nzima ya Ukristo ilibadilika.
they embraced change.
Martin Luther anahusika sana katika hili.
Is responsible. He himself said, I
Alijisemea kuwa anahitaji kuoa kwa sababu maisha yangu yako mahatarini kwa ambacho naenda kufanya.
because my life. There was a persistent lady,
Lakini alikuwepo binti mstahimilivu. Najua kuna wanawake wajasiri.
She would not let go. And there she
Hakuweza kumwachia aende, naye si mwingine bali ni Katharina von Bora.
and she and Martin were married.
Kisha yeye na Martin Luther walioana, wakazaa watoto 6.
And they had, and there are some
Na kuna visa vya kuvutia sana hapa. Unajua, usimdharau mwanamke mwema.
Martin Luther often became,
Mara nyingi Martin Luther alikuwa na msongo mkubwa.
yes, there were times when found
Ni kweli kuwa kuna wakati alikuwa akijikuta katika mawazo mazito sana, na wakati mwingine alikuwa akilewa, jambo ambalo wakosoaji wengi leo hupenda kulitumia.
which the modern to make for righteousness and
Hata mtu huyu aliyesimamia haki na kufanya mambo mengi na kuongea mambo mengi alikata tamaa wakati fulani.
one stage in his life
Ndiyo, katika hatua moja ya maisha yake hakusogea mbele tena.
anymore. And Katharina woke up one
Na Katarina aliamka asubuhi moja,
and she got dressed in
alivaa nguo nyeusi, na nguo zote alizovaa zilikuwa nyeusi, na hakusema neno.
black veil and a black, and she never said a word. Just walked around,
Akatembea kuelekea kwa Martin Luther alivyofanya, akaandaa shughuli zake, na kila siku aliamka na kuvaa nguo nyeusi, mpaka wakati ambapo Martin Luther alishindwa kuvumilia na kuuliza, ni nini, una nini wewe?
made food, whatever. And day after day after day, until finally Martin, what's up with you? What's this black dress all the time?
Mavazi haya meusi unayovaa wakati wote yana maana gani?
And she said, I'm in mourning.
Na akamjibu kuwa niko katika maombolezo.
And he said, in mourning?
Na akamuuliza, maombolezo?
What for?
Unaomboleza kwa ajili ya nani?
I'm mourning for God.
Akasema, naomboleza kwa ajili ya Mungu, kwa sababu Mungu amekufa.
Died. Martin Luther looked at her and said, God is not dead.
Martin Luther akamtazama akasema, Mungu hajafa.
He says, you certainly act like
Akasema, unaonekana kana kwamba amekufa.
Then in the Wartburg, he starts translating the New Testament.
Ndipo Martin Luther alianza kutafasiri Agano Jipya. Mnamo mwezi wa 5 mwaka 1522 mchapishaji Melchior Roth alianza kazi ya Martin Luther na kurasa 444 zilitolewa katikati ya Septemba mwaka 1522 ikiwa na nakala takriban 3000.
Work. Out and followed
Toleo hili liliuzwa haraka kisha likafuata toleo lingine lenye vielezo karibu 21 vya Ufunuo vilivyohusu maelezo na vielelezo 15 vya kitabu cha Ufunuo.
based on cuts of the last.
Tulizitazama baadhi ya hizo somo lililopita.
Luther's report
Hii ndiyo taarifa ya Luther kwa Spuratan mnamo tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 1520 saa 3 kamili asubuhi. Vitabu vyote vifuatavyo vya upapa vilichomwa moto huko Wittenberg katika lango la upande wa mashariki karibu na msalaba mtakatifu.
at the eastern gate
Wow!
the most recent
Kitabu cha sheria cha Papa Leo kilichomwa, Summa Angelica cha X, vyote hivi vilichomwa.
Summa Angelica, Christ, all of these so that the papal will notice
Kwa hiyo walitumia nguvu nyingi sana kuchoma vitabu hivi, na akirejelea katika kitabu chake, kisha tunakutana na kauli hapa: sitaki na sitabadili msimamo huu, hivyo Mungu nisaidie.
they cannot even referring to his then his famous statement, and I do not want to recant. And then Martin Luther,
Kisha kauli nyingine maarufu ya Martin Luther ni hii: wakati wa kukaa kimya umeisha, wakati wa kuongea umefika.
the time for silence is gone. The time to speak has come. That was 400 years ago.
Hiyo ilikuwa ni miaka takriban 400 iliyopita.
Where we stand today.
Hana hapa ndipo tulipo leo.
Let us read what else he said
Ngoja kwanza tusome mengine aliyosema kabla hatujakwea zaidi.
on the barricades. Let the minds clash,
Acha akili zipigane, lakini ngumi ziwekwe chini. Ushauri mzuri sana huu.
Let the minds clash, but the fists down.
Acha akili zipambane, lakini ngumi ziwekwe chini.
Our weapons are not
Silaha zetu sio mapanga ya chuma, silaha zetu ni mapanga ya neno.
our weapons of the word. In 1518,
Mnamo mwaka 1518 Sylvester Priela aliamuru utii kamili wa upapa.
full obedience to the Pope.
Luther alimjibu kuwa kanisa lina kichwa kimoja tu, Yesu Kristo, na mwishoni mwa mwaka 1520 alipata uhakika kuwa papa alikuwa ni mpinga Kristo.
Convinced that
Kuanzia mwaka 1533 kiongozi mkuu wa Roma na papa walifanya mazungumzo juu ya kutafuta suluhu hili la kiimani.
demanded,
Luther alihitaji liwepo baraza huru litakalotambua Biblia pekee kama mamlaka, na mwaka 1544 aliyatupilia mbali madai ya papa.
and then in 1540, all wasn't well between all the reformers.
Najua Martin Luther alikuwa na tatizo na Roma na wana matengenezo pia.
Martin Luther had a stones,
Hii ni moja ya mawe ambapo Luther aliandika kura yake kwa Kijerumani ya kuwa neno la Mungu na maandishi ya Luther Ni sumu kwa upapa na kwa Calvin.
which means God's So he had some theological issues.
Kwa hiyo hapa kuna hoja za kiteolojia akimjibu Papa.
He writes in one of his addresses, he says, Rome has cut itself off from the world church.
Roma amejiondoa yenyewe kwenye kanisa la kiulimwengu, na lisipofanya matengenezo, mimi na wote tunaomwabudu Kristo tutalihesabu kuwa limekaliwa na kumilikiwa na Shetani mwenyewe na kuwa kiti hasa cha mpinga Kristo ambaye kamwe hatakuwa sehemu yake wala kushirikiana naye, bali tutazidi kumchukia kisawasawa.
If ye reform not, I and Christ and damned seat of
Roma na matengenezo.
Here is a poster of the day.
Haya ni mabango ya sasa yanashangaza.
You have the Pope
Hapo kuna Papa katikati akiwa na kofia yake kichwani, na unamuona Martin Luther upande wa kushoto akivuta sikio la Papa,
you have Martin Luther and there you have Calvin on the other side pulling the ear of the Pope.
na pale upande wa kulia yupo Calvin akimvuta pia sikio Papa, na huu ni mkono mwingine wa Martin Luther akimvuta ndevu Calvin.
And here's Martin here, Calvin. So, you know,
Na unajua hawa watu walikuwa na hisia kali sana.
here was this battle
Na sasa hapa vita kuwa vimeanza.
the historic
Hebu tuone kidogo kipande cha historia. Hii ni nyumba ya Melanchthon ambapo aliandikia waraka kwa Warumi wa Melanchthon.
where he wrote to the Romans of Melanchthon, and that is what
Na hivyo ndivyo alivyoonekana, na alifariki mwaka 1557.
this instrumental
Alikuwa mtu muhimu sana katika tafsiri ya Biblia.
Bible.
Baadhi ya nyaraka zake maarufu.
And this is the
Hili ni kaburi la Melanchthon na kaburi la Martin Luther.
tomb, Melanchthon and Martin Luther. Side over here on the right side of the church, we have
Kwa upande ule mwingine wa kanisa linaonekana ni kaburi dogo zaidi, sijui waliwezaje kumuingiza humo.
small, and over here the writing, shall live faith.
Na hapo kuna maandishi kuwa wenye haki wataishi kwa imani.
We are not saved by our works, but that we are saved by grace.
Hatuokolewi kwa matendo yetu, bali tunaokolewa kwa neema.
And then on the other side, Melanchthon's grave.
Na upande ule mwingine ndipo kuna kaburi la Melanchthon.
Here they are in It's interesting.
Kwa hiyo hapa ni makaburini. Na sasa inavutia sana.
One of the friends of Martin
Mmoja kati ya marafiki wa Luther aliishi katika nyumba yao na akaandika kama vile aliandika kupitia jina la Martin Luther.
he wrote if he was writing his name. His name was Johann
Jina lake aliitwa Johann Loefenstein, na aliandika hivi kumhusu Luther: kuishi kwangu ilikuwa hatari kwako, na kufa kwangu kitakuwa pia kifo chako, Papa.
wrote the following. Martin said, he said, living I was your menace, dying I will be your death. In the year of 1563,
Mnamo mwaka 1546, akimaliza miaka yake 63, akiingia mwaka 64 alikufa.
fourth year, died. And though he may be dead, he lived.
Na japokuwa amekufa, angali anaishi.
Listen to this.
Sikiliza hii.
I was your
Kuishi kwangu ilikuwa hatari kwako, na kufa kwangu ni kifo chako pia, Papa.
I will hope. I wonder what he would do.
Sijui ni nini angefanya kama angeangalia katika siku zetu.
Look into, I wonder how he would feel, what he would.
Nawaza ambavyo angejisikia na ambavyo angefikiria.
Grattan Guinness wrote
Grattan Guinness aliandika katika kitabu cha Roma na Matengenezo mwaka 1887 hakukuwa na taifa huru huko Ulaya, yote yalikuwa chini ya utawala katili wa Roma.
Romanism and in AD 1500, there was not a free nation in Europe. All was government. Half of Europe and America free tolerant yoke.
Sasa nusu ya Ulaya na Marekani yako huru kutoka katika nira hii mbaya.
Learning was revived.
Watu walijifunza tena na sanaa ya uchapishaji iligunduliwa.
Printing discovered, God multiplied constantly.
Tangu hapo neno la Mungu limetafsiriwa sana na kuongezeka zaidi kuliko wakati mwingine.
Mighty interpreters have
Watafasiri mahiri wametokea watu kama Mede, Isaac Newton, Eliot.
Protestant
Matengenezo ya Kiprotestanti yalikabiliwa na upinzani mkali sana wa upapa.
Hardly was the
Haikuwa rahisi kuwa na kanisa la Kiprotestanti lililo huru ambalo halikukumbwa na vipingamizi vikali.
and Lord there arose the resurrection of the
Ufufuo wa mashahidi wa Kikristo wale waliouawa kama matengenezo ulijibiwa kwa kujitokeza kwa wingi kwa wanamatengenezo wapya walioongezeka.
by a resurrection world reform,
Napenda namna wanamatengenezo hawa walivyoandika.
the awakening of men's
Uamsho wa roho zao ulisababisha vita vya kidini, vya kiraia, vita vya laana na vita vya uharibifu.
Look to it,
Angalieni hili enyi wanamatengenezo werevu.
ye many conquerors,
Mnaweza kushinda, lakini itakuwa kwa taabu na mateso na bahari ya damu.
seas of blood. Listen to this.
Na sasa sikiliza hii habari ya kihistoria.
And then he writes, rise up, O Luther,
Kisha anaandika, amka Luther, paza kilio juu ya kanisa lililo katika mateka ya Babeli, teketeza makao ya papa, yaamshe Ujerumani.
you'll have your match,
Lakini utakuwa na mpinzani mkali. Shetani atakuja na jeshi lake lote, jeshi la majesuiti, werevu, wasomi, wenye mwonekano wa utakatifu, wapole kwa nje, waigizaji wakuu, wasiohesabika, wataalamu, walimu, wanateolojia, watawala, wanasiasa wa kawaida, watumishi wema, wenye makali kuwili, watu wanaofaa katika kila nyanja na sekta.
and lie all subtle, learned, informed,
Watalishambulia kanisa la matengenezo. Kila mmoja ataonekana kuwa na hekima, lakini sio toka mbinguni bali duniani.
He writes, right, flower of France,
Aliandika ya kwamba pambaneni enyi maua ya Ufaransa, piganeni enyi werevu wa Huguenot kwa ajili ya uhuru wa nchi yenu na imani ya Injili.
for your country's Shall run with your blood.
Lakini Paris itamwaga damu yenu, mtalazwa matita matita kama takataka mitaani. Miili yenu itarushwa katika vijito na kuozea mitoni, itafungwa katika mnyororo na kutupwa makaburini ama kuzikwa kwa marundo. Roma itapiga kelele ya furaha na kuimba kwa furaha, wakiyajaza makanisa yao na ikulu kwa shangwe, kwa sababu ya mauaji ya Mtakatifu Bartolomeo yamepindua kwa kitambo kazi ya matengenezo huko Ufaransa. Hii ni historia.
So much blood.
Damu nyingi sana zilienda wapi? Zilitawanyika. Na nawaambia kuwa wengi mlioko hapa ni watoto wao. Na wengi walioko katika nchi yangu na Ufaransa, Huguenots walikimbilia Afrika ya Kusini, watoto wa Kiscottish walikimbilia Afrika ya Kusini. Na vita iliendelea na bado imeendelea. Simama tena Hollanders, simama tena William, simameni tena enyi watu wa Haarlem na Rotterdam, wa Amsterdam na Leiden, enyi watu werevu na wanateolojia, thubutuni kupigania haki na ukweli mtakatifu. Nchi yenu itagugumia sawasawa na majeshi ya Alva, ngome zenu zitaanguka, raia wenu watarushwa katika mapanga ya Wahispania. Mali zenu zitachukuliwa, wake zenu na mabinti zenu watadhalilishwa vibaya na kuuawa. Watoto wenu watatupwa mbele ya miguu ya farasi na kusambaratishwa kama matope mtaani. Holland ni nchi ndogo leo, lakini iliwahi kuwa himaya kubwa sana. Ilikuwa ni eneo zima la Ufaransa ya kaskazini na Ubelgiji yote ilikuwa ni nchi moja. Leo upanga umeangamiza Uprotestanti na kuacha eneo dogo tu ambalo limebaki kuwa chini tu kwa upande wa kimaadili na imani. Kata mnyororo ewe Uingereza. Roma watatafuta njia ya kurudia tena, na shangazo aliongea ukweli mtupu. Damu ya Maria itatakwa kwenu, na moto wa maaskofu wa Kiprotestanti utawaka kuwaunguza. Wahispania wataagiza tena silaha zao za kifahari. Meli za vita zipatazo 130 zitakuja kupitia njia ya bahari. 12 kati yao zitakuwa na majina ya mitume 12. Watakuwa na mabaharia na majeshi wenye mapanga na silaha, wakiwa na mapadri na majesuiti. Papa atawabariki wauaji. Ole wenu, ole kwa Uingereza kama mbingu isipowasaidia, kama upepo hautazuiwa hatua zao. Ni shairi zuri kiasi gani hili la kihistoria! Meli hizo zilikuja, meli za silaha, na Francis Drake akiwa na moja ya hizo meli 10 akijitahidi kuzuia hizi meli nyingine. Na kisha dhoruba ikaja ikazisambaratisha zote kuelekea pwani ya Uskotishi. Na kisha Papa Francis Drake akasafisha zilizobaki, na kama matokeo ya dhoruba, Biblia inapatikana katika kila upande wa dunia leo. Kama hilo lisingetokea, huenda tusingekuwa na Biblia leo. Je, vita hii iliisha au ni mwisho tu kwa vita hii? Nataka nirukie katika wakati wa sasa, na nataka kunukuu kutoka katika maandishi ya sasa. Utaona nukuu zangu zinatoka katika miaka miwili au mitatu tu. Na hapa tunashughulika na Papa wa sasa. Hii ni barua ya Mtakatifu Benedikto wa 16 kwa kusanyiko la Umoja wa Makanisa Constantinople, Ijumaa ya tarehe 29. Wote tuna shauku ya kuisaidia kazi hii. Ni kwa maombi ya dhati, akiongelea kuhusu muungano wa makanisa. Bwana na aliangazie nuru kanisa Katoliki na washiriki wa Orthodox ili waweze kupendekeza msingi wa maandiko matakatifu na mapokeo ya kanisa. Hiyo ilikuwa habari ya matengenezo. Hili ni suluhisho ambalo litatusaidia kupiga hatua muhimu kuelekea ushirika kamili. Nina furaha sana kusikia kwamba muungano huu tangu mababu na Bartholomayo mwenyewe alifuata kazi hii akiwa na historia ya namna hii. Matengenezo yameisha. Hii alitoa mwaka 2006 kwenye kikao cha ndugu wa jamii ya Yesu, Majesuiti.
Waliolelewa ili kuhakikisha wanaangamiza matengenezo. Na Papa Benedict anawaambia, ujio wenu unanipa fursa ya kumshukuru Bwana kwa ajili yenu, kwa kuwa na jamii ambao ina watu wenye vipaji na utakatifu usio wa kawaida na ari kubwa ya utume kama vile Mtakatifu Ignatius wa Loyola, Mtakatifu Francis Xavier. Hawa ndio walioanzisha ajenda hizi. Hawa ndio walioua mamilioni ya watu waliodiriki kuiamini Biblia kama isemavyo. Kwa hiyo Francis Xavier alienda India. Alikuta nini huko? Wakristo watunza Sabato huko India. Na unajua alisema nini? Ni uzushi gani nimeukuta hapa? Haya yametoka wapi? Na aliagiza uchunguzi ufanyike na kuwakamata na kuwafutilia mbali wote wa Kristo. Hawa ndio watakatifu ambao Papa anawasemea. Na anasema ninyi ni baba na waanzilishi. Kwa hiyo katika mwaka huu wa maadhimisho ya karne tunawakumbuka kwa heshima na tunawatazama kama waangaza nuru na waongozao njia katika safari yenu ya imani na shughuli zenu za kidini. Kwa hiyo aliwaachia wafuasi wake urithi wa thamani wa kiroho ambao haupaswi kusahaulika wala kupotea, kwa sababu alikuwa ni mtu wa Mungu kabisa. Mtakatifu Ignatius alikuwa mtumishi mwaminifu wa kanisa na alimuona na kumheshimu pia biharusi wa Bwana na mama wa Kristo, na alikuwa na kiapo maalum cha utiifu kwa Papa ambayo alielezea kuwa kanuni ya kwanza ya msingi wetu. Msingi huu ni upi ambao hakuna mtu awezaye kuuweka kulingana na Biblia? Hakuna msingi mwingine zaidi ya Yesu Kristo. Hapa tumehamishiwa sasa, tumehamishwa kwenye msingi mwingine. Asanteni kwa upinzani wa matengenezo kutoka kwa Majesuiti. Yale ambayo wana matengenezo waliyakataa sasa yamerudi. Taratibu hizi za kidini maalum kwa jamii ya Yesu zinaishi kwenu na ndani yenu na hata katika shughuli zenu za kitume, wapendwa wa Majesuiti, ili kwamba muweze kufikia hitaji la haraka la kanisa leo. Hii ni taarifa yake ya mwaka 2007 Desemba. Zote hizi zinatoka moja kwa moja Vatican. Papa anauita mgawanyo wa Kikristo kuwa ni kashfa. Wana matengenezo walitugawanya, tunapaswa kurudi pamoja. Gazeti la Kristo inataarifu kuwa Papa Benedict ameita mgawanyiko wa Kristo kuwa ni kashfa kwa ulimwengu. Wakati wa sherehe ya pamoja Alhamisi, akiwa na viongozi wa kidini makanisa ya Orthodox ya Kikristo yaliyomeguka kutoka kanisa Katoliki miaka 1000 iliyopita na Waprotestanti miaka 400 iliyopita. Tunaenda kuwa pamoja, tunaenda kuwa na kiongozi mmoja. Kwa hiyo suala la Orthodox ni jambo la kizamani. Tunahitaji kuifanya Ulaya mpya, tueleweshe watu mizizi ya Ukristo, tamaduni na maadili yetu na kuwapatia nguvu mpya. Kwa hiyo ari ya Uprotestanti inapaswa iondolewe. Sasa tunahitaji mapokeo. Benedict pia alisisitiza uhitaji wa kuhifadhi mizizi ya Ukristo katika tamaduni za Ulaya, wakati pia ikiendelea kuwa wazi kwa ajili ya dini zingine na mchango wa tamaduni zao. Je, walisalimiana? Ndiyo, walifanya hivyo. Walishikana mikono. Na sasa Orthodox imekufa. Pengine siku moja watabusiana kabisa. Oh, kumbe walishafanya hivyo. Tunaishi katika kipindi cha kuvutia sana. Kama wewe ni mstahimilivu wa mambo haya, basi unaweza kuyaelewa haya makosa ya Vatican yanayofanyika, kwamba ni sawa tu kuchanganya uchawi kidogo na dini yako, kuja kanisani umevaa kama wasanii wa kidunia na hakuna anayejali. Muhimu tu ni kuhudhuria. Je, sasa teolojia imebadilika? Hapana. Hii ni barua kutoka kwa jamii hii ya Wateosofika. Barua hii imeandikwa kwa miaka 120 iliyopita kwa askofu mkuu wa Canterbury. Barua ya wazi. Jamii hii ya watu wanaomwabudu nani? Lucifer. Ni ibada ya wazi kwa Lucifer kabisa. Na unajua nani ni mwandishi? Mwandishi wao anaitwa Lucifer. Na hiki ndicho walichokiandika.
Lucifer kwa askofu mkuu wa Canterbury miaka 120 iliyopita.
My Lord Primate of
Bwana wangu mkuu wa Uingereza, yote tunaandika barua ya wazi kwa neema yako kama chombo cha kukufikishia na kupitia wewe kwa wachungaji, mapadri na waamini wote kwa ujumla wanaotuona sisi kama maadui wa Kristo. Kauli ya nafasi halisi ya Wateosofika kulingana na Ukristo kama tunavyoamini kuwa wakati wa kuweka wazi kauli hiyo umefika. Na neema yako haina shaka kwamba Wateosofika sio dini bali ni falsafa. Awali ilikuwa dini ya kisayansi, na kwamba kazi kubwa ya teolojia ya jamii hii imekuwa ni kuamsha roho ya ushawishi katika kila dini kwa kuwasaidia na kuwatia moyo kuuliza umuhimu wa ukweli wa mafundisho yake na uchunguzi. Jamii hii huamini kwamba kadri watu wanavyozama ndani katika maana ya mafundisho na sikukuu za kidini, ndivyo wanavyozidi kufanana katika uelewa. Hii ni miaka 120 iliyopita, mpaka hatimaye mitazamo yao huungana na kuwa na umoja. Na huu uelewa wa pamoja si mwingine bali ni wa Teosofika, mafundisho ya siri ya vizazi na vizazi ambayo yamehafifishwa na kupuuzwa ili kukidhi haja ya wengi. Nasikitika kwamba hata sisi wengi wetu hatuyajui kabisa haya, inatia huruma. Na mahitaji ya wakati huo ndiyo imefanya njia kwa madhehebu yote. Wakati wa kuunganisha dini zote chini ya Wateosofika kwa utawala wa Lucifer. Barua hii inatoka kwa Lucifer, gombo la kwanza, Desemba 4 mwaka 1897, ukurasa wa 242 mpaka 251. Gazeti la Kikristo la Waholanzi la Matengenezo wa Presbyteria, kanisa la Matengenezo la Kiholanzi, wana kazi ya kuangalia kama kweli shetani yupo na pia kuruhusu wachungaji mashoga kwa masharti. Inashangaza. Kwa hiyo kanisa leo linatafuta kama kweli shetani yupo. Ukisoma Biblia kwa umakini sana na kuona kuwa alimjaribu mpaka Bwana mwenyewe, ndio au sio? Haya yametoka wapi? Na huyu ni mwanateolojia mahiri aitwaye Profesa Wolmans. Na hawa ndio watu ambao wanawafundisha wanateolojia wa leo, wachungaji wa leo. Anaongea na nani? Anaongea na jamii ya Wateosofika.
I'm very glad.
Nina furaha kwamba jamii ya Wateosofika wanashiriki baadhi ya mitazamo hii, na kwa namna fulani tunagundua upya gurudumu hili. Lakini hii inashangaza. Unajua kitu fulani kinatokea dunia nzima hii ambacho bado hatukielewi, lakini kinatokea. Unajua baadhi ya mawazo ambayo tunasema leo yamekwisha kutokea kama ya kisasa, ndiyo yalikuwa ya Ukristo wa karne ya kwanza na ya pili. Unajua watu wengi sana wanatukosoa, wanasema kwamba tunaongea mambo ambayo yamekwisha kuongelewa na yamekwisha kujadiliwa na yameshaonekana kuwa ni makosa. Hatimaye tunasema hili tena na tena ya kwamba sasa mduara mzima unakamilika wa Teosofia walisema nini? Tumeikumbatia dunia leo. Tuna mduara kamili. Kwa hiyo ni sawa. Uzoefu wangu mwenyewe niwapatie kidogo. Nimetokea katika familia yenye muungano mkubwa na uchawi. Hebu niseme tu kidogo kuhusu kauli hizi. Mimi ni Mkristo. Sasa sio mshirikina. Kwa hiyo nataka muelewe kauli hii ili uweze kuelewa kutoka ndani ya mduara. Na mke wangu amekuwa binti kutoka kwa mtu mkubwa sana katika uchawi, lakini hajafa bado, na namheshimu sana baba yangu mkwe. Tunatumia jina hili kugonga mlango wa mapito yake ya nyuma ya uhusiano wa kichawi, kuomba kama tunaweza kupata kitabu kutoka kwao. Lakini waliposikia tulivyokuwa kabla, na hasa mke wangu, walistaajabu sana, walitualika mpaka ndani. Karibu tupatwe na mshtuko wa moyo, lakini kinachovutia kizuri kabisa ni kile nilichogundua pale, kwamba haya maandishi ya Wateosofika yako mle.
yale ambayo yanafundishwa katika shule za teolojia za leo.
Theological seminaries of note. This is frightening.
Hii inastaajabisha sana.
And then you have it confirmed by those very theologians who are supposed to teach people the gospel.
Na sasa yanathibitishwa na hao wanateolojia wanaotakiwa kuwafundisha watu Injili.
The Vatican other
Vatican inarudia tena, makanisa mengine ya Kikristo sio makanisa ya kweli.
are not. For the second time in the week, Pope
Kwa mara ya pili ndani ya wiki hii, Papa Benedict amerekebisha aliyosema kwamba ni makosa tafsiri katika Baraza la Pili la Vatican, akirejelea ukuu wa kanisa la Katoliki na kusema kuwa jumuiya za makanisa mengine hazikuwa halali wala sio makanisa ya kweli.
primacy Church and saying truth.
Kwa hiyo badala ya kufa walirudia tena.
So instead of repeating, they repeat it. And then in 2007, churches
Na mwaka 2007 makanisa yalirudi kuungana kutokana na pendekezo la Papa la kuunganisha tena Anglikana na Katoliki chini ya uongozi wa Papa.
radical proposal Anglicans were under the
Itatangazwa mwaka huu katika nyaraka yenye ukurasa 42 iliyosainiwa na maaskofu, na hapa tunayo.
learned page report by the bishop. Here we have it. The Anglican Church in England.
Kanisa la Anglikana la Uingereza na Roma wanatafuta namna ya kuambatanisha na maandishi ya Grattan Guinness miaka 100 iliyopita.
Rome will find means claim, wrote Grattan Guinness here. Rowan Williams,
Hapa Rowan Williams, kiongozi mkuu wa Anglican, askofu mkuu wa Canterbury, amepiga magoti mbele ya Papa akiibusu pete ya Papa.
Bishop of Canterbury, bows down in subservience of the Pope. The Reformation
Matengenezo yamekufa.
is dead. Rome makes no secret of
Roma haifanyi siri katika mambo yake, inalenga kuiunganisha upya Uingereza na Latini kwa kuanzisha utawala maalum wa Papa.
ever to be to Christendom.
Kama Uingereza itaungana Mkristo kwa Mkristo, anasema Cardinal Manning, hiyo ilikuwa ni miaka 100 iliyopita.
That was over 100 by submission
Ni kwa kujisalimisha kwa mamlaka mwakilishi wa Kristo.
the first
Hatua ya kwanza ya kurudi itakuwa kutii sauti yake, kwa sababu uasi dhidi ya mamlaka yake ndiyo ilikuwa hatua ya kwanza ya mgawanyiko.
rebellion against his authority. Well, it's done deal.
Sasa imekwisha kuwa, imeisha.
It's over. And the Lutherans,
Na Walutherani wanahitaji kutengeneza tena, wataweza?
will they? Have apologized.
Sasa wamemtaka radhi Martin Luther.
And here we have
Na hapa tuna viongozi wa shirikisho la Lutherani wa ulimwenguni na rais wao wanakutana na Papa.
World and their president meeting the Pope. You know what?
Na unajua nini?
The bigger the
Msalaba mkubwa,
the smaller the faith.
imani kidogo.
The smaller the faith,
Imani kidogo, mapokeo mengi.
here they are, dressed
Hapa wamevaa kwa rangi maalum, niwakumbushe nyeusi dhidi ya nyeupe ya Papa.
black, as opposed, if ever
Siku nikiitwa kwa Papa nitavaa zambarau.
Lutheran World
Rais wa shirikisho la Walutheran anamsifu Papa Benedikto wa 16 kwa mchango wake katika azimio la pamoja la nyaraka iliyoandikwa vizuri sana ambayo ni Ukatoliki mtupu.
personal contribution to the joint declaration, pure Catholicism. And here they exchange their gifts.
Na hapa wanabadilishana zawadi zao.
Lutheran world,
Walutheri, ni nini hiki mmefanya?
and the World Alliance of
Kisha makanisa mengine yaliyoungana, makanisa ya matengenezo.
Churches,
Haya ni makanisa yote ya matengenezo duniani. Haya ni matengenezo.
leader of the World Alliance,
Na ni kiongozi wa shirikisho hili anakuja hadharani na kusema kuwa tuna hamu katika ujio wetu hapa Vatican kuungana nanyi katika juhudi za Katoliki na makanisa ya Kiprotestanti kuwa pamoja kwa ajili ya haki ya Mungu katika dunia yenye umaskini, vita, uhalifu wote wa asili na kukosekana kwa uhuru wa watu.
and he said, our visit and the denial Patrick, President of the World Alliance.
Clifton Kirkpatrick, rais wa shirikisho hili la makanisa ya Kiprotestanti.
Church. What is the Reformation all about?
Matengenezo yanahusu nini tena?
About the centrality of Christ.
Ni kumfanya Yesu awe kiini.
It's about teaching Jesus Christ, salvation in him.
Ni kuhusu kumfundisha Yesu na wokovu kupitia yeye.
What is religion today?
Dini ni nini leo?
A world racked by ecological
Ulimwengu ulioharibiwa na mabadiliko ya tabia ya nchi na ukosefu wa uhuru wa binadamu.
That's humanism,
Huu ndio binadamu, hii sio dini.
We have been duped.
Tumelagaiwa, tumeporwa.
And here we are all happy.
Na wote hapa tuna furaha kama shirikisho la muungano mbele ya Papa.
We have been sold out.
Tulikuwa tumeuzwa.
And here is the official
Na hapa kuna tovuti maalum ya maaskofu, na wanasemaje?
what they say. Entities,
Nyumba ya naibu wa mkutano mkuu wa 75 wa maaskofu wa makanisa wamekataa hata kufikiria kuwa Yesu Kristo ndiye jina pekee ambalo kwalo mtu anaweza kuokolewa.
churches to even consider a resurrection that as the Be saved. Where are we going?
Sasa tunaenda wapi?
What's happened?
Ni nini kimetokea? Angalau mtu huyu alisimama. Mwinjilisti McDowell alielezea tamko hilo kama hatua ya kujihesabia haki. Uamuzi wa kuliacha kanisa la Anglikani ni uamuzi wa kumwacha Yesu Kristo vile vile.
On top of leaving the Anglican Communion, to leave Jesus Christ as well. We are
Hii inatukumbusha kuwa Yesu Kristo sio Bwana na Mwokozi wetu.
Savior.
Na tusishangae kuona kuwa kanisa letu linakufa kiroho.
Not be surprised that vote went 70.5 for 29.5
Kura 70.5, asilimia 70.5 walikataa na 29.5 ndio waliozingatia hitimisho lao kuwa Yesu Kristo ni Bwana wao.
Jesus Christ. 70.5
Kwamba asilimia 70.5 ya mapadri na wahubiri wengine nao walikataa kuwa Kristo sio Bwana wao.
priests and preachers refused. And then Methodist,
Tutajadili hili baadaye. Na kisha Methodist wakakubali teolojia ya Kikatoliki ya kuhesabiwa haki na ukuu wa Jumapili.
Roman Catholic theology, World Council chairperson.
Baraza la Dunia la Wamethodist, mwenyekiti alipofungua mkutano.
We are in big trouble.
Tuko katika hatari kubwa.
Indian Catholic Methodists join declaration.
Wamethodisti wa Katoliki wa India kuungana katika azimio hili la kuhesabiwa haki.
No, we dialogue.
Hapana, tunahitaji njia nyingine za kujadili kwa pamoja na kubadilishana na kanisa. Hivyo Wamethodisti wakakubaliana na pendekezo la majadiliano na kanisa Katoliki kwa lengo mahususi la kuunganisha imani katika maisha ya sakramenti.
Stated aim union, faith, mission, and sacramental life.
Kwa hiyo hicho kipande cha mkate,
So that little bread,
ambacho ni halisi kabisa, mwili halisi wa Kristo kulingana na Wakatoliki, kama kafara, kila wakati wanapoifanya inapaswa kuwa ya wote.
substantiate body of Christ, Catholicism, sacrifice time it is Hus died.
Nani ameifia?
Did you know that?
Je, ulikuwa unajua?
Rogers, who helped Tyndale write the Bible, died.
Rogers aliyemsaidia Tyndale kuandika Biblia alikufa na alienda kwenye tanuru.
And he went to the flames and he died.
Alikufa kwa sababu alikataa kukubaliana nayo.
Today, they're flocking to Rome.
Leo wanafurikia Roma.
I want to ask you whether this is updated.
Nataka kuwauliza kama hili limeboreshwa.
This is quoted from an old catechism.
Hii ni nukuu kutoka katika katekisimu ya kale.
The Pope takes the place of Jesus
Papa anachukua nafasi ya Yesu Kristo duniani.
by divine right.
Kwa haki ya kiungu, Papa anayo mamlaka na uwezo kamili wa kiimani na kimaadili kwa kila mchungaji na kondoo wake. Yeye ni mwakilishi wa kweli wa Kristo, kichwa cha kanisa lote, baba na mwalimu wa Wakristo wote. Yeye hakosei na ndiye mwanzilishi wa mafundisho, mwandishi na hakimu wa baraza, kiongozi wa wote wa ukweli, mwamuzi wa neno, hakimu wa mbingu na dunia, hakimu wa wote asiyeweza kuhukumiwa na yeyote, Mungu mwenyewe duniani.
The universal judge of all being judged by old-fashioned.
Je, hii imepitwa na wakati?
There you have Pope Benedict
Hapa Papa Benedict anafanya kazi ya Kristo, akipokea zawadi kutoka kwa wenye hekima watatu.
receiving from the three wise men. They're just playing.
Walikuwa ni watoto, walikuwa wakicheza, lakini huu ni ujumbe.
But this is a message. Is this enough? No.
Je, inatosha hii? Hapana, haitoshi.
What he has to say.
Hebu tusikilize ambacho anasema, kwa sababu inabidi tuhukumu wenyewe kwa anachosema, lakini kila kitu anachokifanya kinatuma ishara fulani.
Because it's in what he says that we have to make our judgment. Everything they do seen from Rome, Vatican.
Haya yanatokea Roma, Zenti Vatican.
The Holy Father explained
Baba Mtakatifu alielezea
this on Wednesday when he spoke about every pope proclaiming
hili Jumatano alipoongelea kuhusu maadhimisho ya kwanza ya Papa. Aliyesema kuwa Papa alikuwa mkuu wa makanisa yote, na alimwita Festus na Clement na kusema utofauti uliopo kati ya waliokufa na nafasi zao haipo katika vyeo, bali katika uhusiano wa mwili wao na kazi zao mbalimbali.
First hierarchy does not but only organ functions. Sounds so nice.
Inaonekana kuwa nzuri. Anasema nini?
He's saying here
Anasema katika dini wamefungwa katika uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu.
they are between mankind. You can't go to God
Huwezi kwenda kwa Mungu bila kupita kanisani kwanza.
yeah, if you don't go to the Bible knows nothing about that.
Kama hupitii kanisani, Biblia haijui chochote kuhusu hilo.
The Bible says we have free
Biblia inasema tunao uwezo wa moja kwa moja wa kufika kwa Kristo wakati wowote ule.
any. There is no mediator.
Hayupo mpatanishi, hakuna mpatanishi kati ya ulimwengu zaidi ya Yesu Kristo kulingana na Biblia.
What? Not according to no.
Sio kulingana na wao.
In fact, the church is not a place for confusion.
Kiukweli kanisa sio mahali pa mkanganyiko na machafuko ambapo mtu anaweza kufanya lolote atakalo wakati wowote. Kila mmoja kama kiumbe anapaswa kufanyia mazoezi huduma yake kulingana na maelezo yaliyotolewa. Kulingana na mkuu wa jumuiya Clement anabainisha kuwa ni mafundisho ya mfululizo wa kitume.
Clement specifies the doctrine of succession. So here I am.
Kwa hiyo mimi hapa ni papa na nina mwendelezo wa kitume.
I'm the Pope. I am.
Mimi ni mwakilishi.
He adds,
Anaongeza kwamba sheria zinazoongoza zimetoka kwa Mungu mwenyewe kwa uchambuzi yakinifu. Baba alimtuma Yesu kuwatuma mitume. Mambo haya ndiyo yalifanya kuwa na viongozi katika jamii walioanzishwa kwa kupokezana na watu wanaostahili, akijirejelea yeye mwenyewe. Kanisa liko juu ya vyote. Zawadi ya Mungu sio kiumbe mwenzetu. Papa alishiriki. Kwa hiyo mfumo huu wa sakramenti hauhusu tu ngazi za kawaida, bali pia utangulizi wa zawadi ya Mungu ambayo wote tunahitaji. Kwa hiyo hapa yeye ni nani kwako? Yeye ni zawadi ya Mungu ambayo wewe unahitaji.
How far is he going?
Anaenda mbali kiasi gani ndani ya teolojia hii?
Here is his
Hii ni taarifa yake ya mwaka 2007 kwa wajumbe wa mkutano wa maaskofu huko Ureno, na hiki ndicho alisema:
It is a great joy
Ni furaha kubwa kwangu kuwapokea leo katika nyumba ya Petro, ambao kwa neema ya Mungu ni nguzo imara ya daraja hili lililoitiwa na kutengeneza umoja katika mwanadamu na mamlaka ya milele, yaani Utatu Mtakatifu.
who by the grace you are Wow.
Wow.
Here we have the same battle
Hapa tuna vita ile ile ya zamani tena.
again.
Unaokolewa na kiongozi wa kanisa. Huwezi kwenda kwa Mungu bila kupitia kwa mapadri kwanza. Wao ni daraja.
The bridge.
Aliendelea na kusema, sio mimi tena ninayeishi, bali Kristo ndani yangu, akinukua Galatia 2:20. Uhalisia wa Yesu kufanyika mwili ni kumimina maisha ya Kristo yanayomwagika kutoka kwangu na kupeleka uzima kwa wengine.
Lives of others. This is because
Hii ni kwamba siwezi kummiliki Kristo mwenyewe, namilikiwa naye kwa muunganiko na wale wote wafanyao na watakaofanya mapenzi yake.
body completely joined.
Tunakuwa mwili mmoja kabisa, kama uwepo mmoja. Mwili huu wa Kristo unaotuunganisha wote wakati wote ni kanisa.
So how are you saved?
Kwa hiyo mnaokolewaje?
You are saved by
Mnaokolewa na Papa.
It is Christ's grace
Ni neema ya Kristo inayopitia kwake, kisha kwa wachungaji ambao ni daraja ambalo hutupatia njia ya kumfikia Mungu. Hapana, Biblia inasema tunaye mwombezi mmoja kati ya mwanadamu na Mungu, siyo padri na Mungu, mwanadamu na Mungu, mwanadamu Yesu Kristo.
man and God. Put Jesus down.
Usimweke Yesu chini.
No turning back.
Hapana, hakuna kurudi nyuma katika safari ya muungano wa makanisa, nasema Papa. Papa anakutana na katibu mkuu wa Umoja wa Makanisa Duniani, na katika mkutano huo alisema hakuna kurudi nyuma.
During the summit, he And all these
Makanisa yote yanafanya idadi ya waumini milioni 561 ambao wanapaswa kurejea nyuma na kukubaliana na ukuu wa Papa ambao Luther na wanamatengenezo wengine walipigania na kufa kwa ajili yake.
Luther The road between Rome and
Barabara kati ya Roma na Geneva haijawahi kuwa rahisi, lakini tusome neno moja tu.
but it is quote from
Hatuwezi kusoma nukuu yote nzima. Baraza hili la Umoja wa Makanisa, huu mmoja unasema hairudishiki nyuma, Imekwisha kuwa.
it's over.
Hii maana yake ni kwamba Papa anasema kwamba matengenezo yamekufa,
Here is his to the members of the joint
wameyaua, imekwisha. Huu ni ujumbe kwa wajumbe wa muungano kati ya Baraza la Umoja wa Makanisa na Kanisa Katoliki, Januari 2008. Nafikiri naenda na wakati katika jambo hili, siongelei mambo ya kizamani,
ancient history anymore.
Naongelea ya sasa, na hii ni ya kuzingatia sana. Nafurahi kuwakaribisha wajumbe wa kazi hii kati ya Baraza la Umoja wa Makanisa na Kanisa Katoliki. Kadri mnavyokusanyika hapa Roma kuanza kurasa mpya ya kazi yenu, Baraza la Umoja wa Makanisa na Kanisa Katoliki wamefurahia matunda haya ya mahusiano ya Umoja wa Makanisa unaoturudisha mpaka kipindi cha Baraza la Pili la Vatikani. Kikosi hiki cha kutuunganisha kilianza mwaka 65, kimefanya kazi kubwa kuimarisha majadiliano ya maisha ambayo watangulizi wangu Papa John Paul aliuita kuwa ni mjadala wa upendo.
This cooperation has
Ushirika huu umetoa ushuhuda wa wazi kwenye ushirika ambao umekuwepo kati ya Wakristo na kama hatua ya dhati ya mazungumzo ya kidini na uelewaji wa pamoja. Sisi ni mateka wa neema yake. Kardinali Kasper alisifia uthabiti wao wa kidini kwa Papa.
Na ukithubutu kuongea kinyume na yeye, hapa kuna gazeti linadai kwamba mimi ni gaidi, asema Vatican 2007. Wakati tayari iko rasmi hii, wengi wenu huenda mlisikia kama tetesi, lakini sasa ni tayari. Kulingana na Vatican, yeyote anayemkosoa Papa sasa ni rasmi anaitwa kuwa ni gaidi. Bahati nzuri mimi simkosoi, bali nasoma alichosema. Hapa tuna gazeti lingine linalosema kwamba wahudhuriaji waliokusanyika huko Pasadena, California na waliunda baraza jipya liitwalo Makanisa ya Kikristo Pamoja, na walikusanyika kwa mara ya kwanza mwaka 2007. Hii ni harakati za mwisho kabisa. Na tunao makardinali, Kardinali Kala, Askofu Mkuu wa Baltimore, Dr. Shaw, Baraza la Kitaifa la Kibaptisti Marekani, Kanisa la Orthodox, maaskofu wa Marekani, makanisa makuu ya Kiprotestanti yote yanalenga kufanya nini? Kukua karibu zaidi katika Kristo ili kuimarisha ushuhuda wa Ukristo wetu duniani.
Splendid robes.
Mavazi ya kifalme, zambarau na nyekundu.
And here we are, all of them together.
Na hapa wote wako pamoja, tutie sahihi.
Let's sign our declaration
Wakatia sahihi azimio lao la kutembea pamoja, na kalamu ikapita kutoka mkono mmoja kwenda mkono mwingine, na mavazi ya kifalme, wengine wana mavazi meusi na mengineyo, na wakaja pamoja na wakatia saini zao.
together.
Nataka kurudi nyuma kwa kile ambacho Grattan Guinness aliandika na karibia kumaliza. Je, upagani ulikuwa na hekalu na madhabahu na picha na michoro yake? Ndivyo ilivyo Roma. Je, upagani ulikuwa na maji matakatifu na kufukiza uvumba? Ndivyo ilivyo Roma. Je, upagani ulikuwa na makuhani walioongoza kwa mfumo wa kifalme? Ndivyo ilivyo Roma. Je, upagani ulidai kutokosea lolote? Kama ilivyo upapa? Kwa kweli upapa ulikiri ya kwamba hauwezi kukosea chochote na huwezi kuuliza kitu. Je, upagani ulikuwa na miungu iliyoandamwa? Ndivyo ilivyo Roma. Je, upagani ulikuwa na chuo cha upapa? Ndivyo ilivyo Roma, chuo chake cha makardinali. Je, upagani ulikuwa na maagizo ya kidini? Ndivyo ilivyo Roma. Je, mavazi ya kipagani yalikuwa ya gharama, malkia wake wa mbinguni na mwangaza wa ziara zake? Kama ilivyo Roma. Je, upagani umefanya miujiza ya maigizo na sanamu zinazohuzunika? Kama ilivyo Roma. Je, upagani umewapatia utakatifu watu waliokufa? Kama ilivyo Roma. Je, upagani unazo kalenda za ibada za sanamu na sikukuu? Kama ilivyo Roma. Je, upagani una imani za kusadikika mambo ya siri, mabaki, ukatili na uteswaji wa wale wanaosimamia ukweli na haki? Ndivyo ilivyo Roma. Na kisha akasema, napenda kuwaonya dhidi ya uovu huu unaovamia dunia hii ya leo na kufanya kazi ndani na katika makanisa haya ya matengenezo, ukiwa umefunikwa na vazi la haki. Popote unapoona utamaduni au upinzani mkubwa, jiepushe nao. Popote unapoona kuhani badala ya mhubiri, madhabahu badala ya meza ya muunganiko, mishumaa badala ya mwangaza wa upendo wa Mungu, sikukuu badala ya mafundisho ya Biblia, sakramenti badala ya neema iokoayo, liturujia badala ya maombi ya dhati. Wanaita liturujia patakatifu, patakatifu pa juu huko Vatican. Miziki ya kifalme badala ya ibada ya kiroho, mavazi ya gharama badala ya ukweli wa Injili. Umewahi kuona mavazi ya gharama sana katika makanisa?
Wow.
Wow. Badala ya ukweli wa Injili, mapokeo badala ya imeandikwa, msalaba badala ya Kristo. Hapa ujue ni Ukatoliki. Haijalishi itaitwaje, haijalishi linavutia kiasi gani, wala mziki unaosikika humo, jiepushe nao. Hatuwezi tena kujikuzuia, iko kila mahali. Ufunuo 17 aya 4 anasema, na mwanamke yule aliyekuwa amevika nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu. Sikuweza kujizuia kuiweka picha hiyo kwenye kiambaza, ni ya maana sana. Yule mtu ndiye aliyechukua nafasi ya Papa Benedict kama askofu mkuu, ili awe kama askofu mkuu hasa. Hivyo akamweka ndani, na mwanamke alikuwa na mavazi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu na usherati wake. Kanisa hili halijabadilika, matengenezo ndiyo yamebadilika.
Another voice
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake.
Receive not of her plague.
Ufunuo 18 aya 4 mpaka ya 5.
I would like to suggest
Napenda kuwapendekezea kwamba tusome Biblia.
we study our Jude 24.
Yuda 1:24 mpaka 25. Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, yeye aliye mkuu peke yake, Mwokozi wetu, kwa Yesu Kristo, utukufu na yeye na ukuu na uweza na nguvu, tangu milele na sasa na hata milele.
And to present glory with
Amina.
Let no one
Asiwepo mtu yeyote atakayepora ukuu wa Yesu.
Let no one
Hebu na asiwepo yeyote anayepora huduma ya Kristo ya upatanisho.
Let no one
Hebu asiwepo yeyote anayepora uwakili wa Yesu kwa watu wake.
His advocacy. Let no
Hebu asiwepo yeyote anayepora kafara yake.
The price he
Gharama aliyolipa ni kubwa sana kwa ajili yetu kiasi kwamba hatupaswi kuiacha iende bure. Mungu atusaidie. Wakati wa kukaa kimya umepita, wakati wa kuongea umefika. Amina.